Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasimi Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qala Amirul Mu'minin salatullahi wa salamuhu alayhi, la takun mimman yarju al-akhirah bighairi al-amal wa yurji at-tauba bituli al-amal, yaqulu fi ad-dunya biqawli az-zahidin wa ya'malu fiha bi'amali ar-raghibin. Katika mafunzo ya Amirul Mu'minin salatullahi wasalamuhu alayhi, anatuambia kwamba katika moja ya maneno yake mazuri akitutahadharisha na dunia, anasema kwamba usiwe ni miongoni mwa watu ambao wanatarajia Mwenyezi Mungu akawape malipo mazuri akhira, lakini bila ya kufanya matendo mazuri duniani. La takun mimma yarju al-akhira bighairi al-amal, usiwe mwenye kutarajia akhira malipo mazuri bila ya kutenda matendo mazuri duniani. Lakini vile vile usiwe ni mwenye miongoni mwa watu wenye kutarajia msamaha wa Mungu, lakini vile vile anatarajia ataishi milele duniani, hana muda wa kumwomba Mungu msamaha, lakini anahitajia Mungu akamsamehe akifika akhira. Lakini mwisho anasema Amirul Mu'minin, mtu huyu katika dunia anazungumza mazungumzo ya wacha Mungu, yaqulu fi dunya biqauli zahidin, maneno yake ni matamu, maneno ya watu wema ukiyasikia, lakini wayamalu fiha biamali raghibin, matendo yake si matendo ya watu wema. Maneno yake ni mazuri, lakini vitendo vyake si vitendo vya watu wema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.